Shalom Kwaya mpo? Mpo? Naomba Shalom Kwaya wakati wanasaini muweze kuimba. Shalom Kwaya kama mpo, wakati wanasaini naomba muimbe kwaya ili watumikie vyeti huku, maana sasa ngoja ni.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu. Haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana? Aligawa Shamu, Israeli wakapita. Katika miamba jangwani akawapa maji. Aligawa Shamu, Israeli wakapita. Katika miamba jangwani akawapa maji. Sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwetu, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwetu, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Msifuni Mungu kwa matendo yake, msifuni kwa ukuu wake, msifuni kwa vinanda na vinubi, msifuni kwa kuimba na kucheza, lisifuni jina lake lapendeza. Amen, amen, amen. Amen, amen. Msifuni Mungu kwa matendo yake, msifuni kwa ukuu wake, msifuni kwa vinanda na vinubi, msifuni kwa kuimba na kucheza, lisifuni jina lake lapendeza. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Merci beaucoup papa na yo na Nzambe. Hatuna budi kukusifu Mungu unayetupa uzima. Hata pumzi ya uhai wetu Baba inatoka kwako. Mungu wa milele nitakusifu milele yote mpaka kaburini. Oh. Papa na yo. Tobina na ye, tobina na ye. Makofi, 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 makofi. Makofi kole, kole. Uwepo wako tunakusifu.
Unajua Christina alikuwa anaimba kwaya, unajua hapa mimi na kwaya nyingi.
Msiondoke. Naomba Pastor Kusaga na mke wako mje huko juu. Naomba kwaya the best mwende sasa. Nataka niwatunuku shahada ya ndoa. Nataka niwashuhudu niwakabidhi shahada ya ndoa, alafu pia nitamke tena rasmi tena tangazo lingine huku kwenye hadhara huku. Haleluya. Hebu msimame hapa sogea hivi kidogo muonekane vizuri. Watapasua wenyewe. Mimi huwa sipasuaki mara mbili mbili. Mimi nakabidhi moja kwa moja wote watapasua wenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawakabidhi. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, unajua ndoa, kanisa na serikali huwa vinashirikiana kwa sababu ni jamii. Hii ni taasisi. Na ndio maana hii ni cheti cha serikali, sio cha kanisa. Kwa sababu hiyo, na kuanzia sasa hivi kwamba kuanzia kesho nikipeleka kwa Administrator General, kwa hiyo tayari watakuwa wameshasajiliwa kwa wale wanandoa, na wengine wanabaki nao, na nakala nyingine huko kwa msajili wa masuala ya kifo na ndoa unapeleka. Kwa hiyo wanakumbukwa sasa, watakuwa ni watu wazima na wamo hesabu ya serikali kwamba ndoa ya Jeremia ni mtu ambaye ana familia. Kwa hiyo kwa ajili hiyo na wakabidhi rasmi. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 sana. Mungu awabariki sana. Niwapongeze sana kwa ajili ya uvumilivu wenu na kwa ajili ya ndoa takatifu. Mungu awabariki sana. Na tena nitangaze rasmi tena kwa mara ya pili. Sasa natangaza sasa hivi, kuanzia sasa hivi hawa ni bibi na bwana ama mume na mke. Natamka rasmi. Kwa hiyo tena ni mume na mke kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awalinde Jeremiah na mke wako. Mungu aweke salama na ndoa yenu iwe kielelezo kwa ulimwengu. Na jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen. Tushangilie Bwana Yesu, haleluya. Amen. Naomba muziki alafu warudi polepole pale wakae, alafu tutaona matangazo, nimalize ibada, niwaruhusu watoke kwa ajili ya maandalizi mengine. Muziki sasa hapa alafu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante. Fundi mitambo. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna MC hapo wa mambo ya sherehe, nimkaribisha matangazo machache ili tuweze kufunga. Kama yupo anayehusika na mambo ya reception kule kwenye ukumbi, naomba uje utupe matangazo mafupi alafu tuweze kufunga.
Ibada yetu hii.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana, Mungu ni mwema sana. Basi ukumbi wetu uko Lugalo ndani. Kwa wale ambao mna kadi tayari au mmekaribishwa, utakuwa pale Lugalo ndani, na tunapitia mlango mkubwa. Usipitie kule mlango wa hospitali, pitia mlango mkubwa. Kama una gari yako usiende kuzungukia hospitali, utarudishwa. Wametuambia tupitie mlango mkubwa. Jamani, amina. Kwa hiyo kama una gari pitia mlango mkubwa pale, hutapata maswali mengi, utaongozwa vizuri mpaka ukumbini uko Lugalo ndani pale jeshini. Na kwa yule ambaye atapanda daladala, ukishuka basi utarudi hapo hapo ili kwamba uweze kupokelewa vizuri katika ukumbi ule. Ni mahali patulivu ambapo hapana shida kabisa. Jamani, amina. Na kwa wale wakwe zetu nadhani kwamba tumewachukua kwa gari kule Bunju, na ile ile gari itawapakia na kuwasafirisha popote tutakapopitia. Kama tutakwenda baharini kidogo kuchukua picha, basi tutasafiri pamoja na msafara mzima kuelekea mpaka tutakapokuwa kwenye sherehe yetu saa 12 jioni hii. Tafadhali usichelewe. Wewe ambao mwaliko uko hapo usichelewe, tunataka tumalize mapema. Kesho ni siku ya kazi, tunathamini hapa kazi tu kama mnavyojua. Kwa hiyo saa 4 by saa 4 hivi tutakuwa tunamaliza sherehe. Kwa hiyo tunaomba saa 12 tayari tuwe tumekwisha kufika ukumbini na kuanza sherehe zetu rasmi kule ukumbini. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen. Naomba mtumishi wa Mungu Macha, hebu njoo tufungie, tuahirishe ibada. Njoo tumuombe Bwana tumalize hapa ili tuweze kutoa mwanya kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya sherehe. Karibu sana, Mungu akubariki.
Basi naomba wote tusimame kwa kumheshimu Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muweza wa yote, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru pia kwa upendo wako. Tumeuona mkono wako mahali hapa Baba. Tunasema asante, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako mtakatifu wa Israeli, Mungu muweza wa yote katika yote. Tunasema asante, nasi tunazidi tena kujikabidhi mikononi mwako, tukiamini mkono wako wenye rehema ukizidi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Bwana majeshi, tukiacha yote mbele za macho yako, ni katika jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunakushukuru, amina.
Amen. Hallelujah. Naomba mtaacha njia hapo, wapambe na maharusi leo watatoka. Naomba mwache barabara katikati pale ili kwamba waanze